Wazazi wangu, tuangalie mila na desturi ambazo zinawaathiri watoto, tuziache. Kuna mila ambazo zinawaathiri watoto kama ukeketaji, ndoa za utotoni na matendo mengine yapo. Unapokwenda labda siku za sikukuu na mtoto kwenye sherehe ya ukeketaji, na maana naye ajifunze nini pale? Anaangalia ili na wewe unamwandaa siku ya siku akifika akeketwe. Hapana. Naomba mila na desturi ambazo zinawagandamiza watoto wetu tuziache kabisa. Najua tumepata watoto kutoka katika jamii tofauti tofauti. Wako Wakuria, kama mimi hapa Rhobi, tuna mila ya ukeketaji. Kwa hiyo ndugu zangu, najua tuache kabisa. Yawezekana ukawa unaalikwa sherehe ya watoto wa kike na wewe unakwenda kwa furaha. Hapana, hairuhusiwi. Nchi yetu ya Tanzania inayo sheria inayopinga ukeketaji iliyoanzishwa mwaka 1998. Kwa hiyo hata serikali yetu inatambua kwamba ukeketaji ni kosa la jinai. Pale unapotoa taarifa, hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo tusikae kimya. Lakini watoto huko, kama unaona unafanyiwa ukatili, kuna sehemu za kutoa taarifa. Unaweza kwenda ofisi ya polisi, dawati la jinsia, unaenda kutoa taarifa kwa mwalimu, au unaweza ukatoa taarifa kwa mama ama mlezi wako nyumbani, au kama ukatili unafanyikia nyumbani, toa taarifa hata kwa jirani Msamaria ambaye anaweza akakusaidia. Lakini pia unaweza ukapiga namba hii 116. Namba 116 ukiipiga inapokelewa kitaifa na utapewa maelekezo, watakuuliza maswali, utajibu na watu wa kukusaidia watafika eneo utakalokuwa upo. Unapoenda kufunga shule tena kawaida wako watakaoenda kukeketwa. Kwa hiyo tuwe tuna hata dawati la kuwasaidia hapa club, kuwatambua na kuwasaidia. Najua tunao walimu wa Kuria, lakini mabadiliko yanaanza na sisi. Walimu wangu wa Kuria tuliocheza hapo, tubadilike. Najua kule mambo yanaendelea. Kama sio kwako, labda kwa ndugu yako, mjomba au shangazi.
Uhakikishe, je, yuko salama? Kwa sababu sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la hawa watoto wanavyonyanyasika. Kwa hiyo tusiwe bize sana, tutoe muda wetu, tusiseme tumechoka. Angalia muda wako, ongea na mtoto wako ili ujue leo yuko salama au hayuko salama, kufanikiwa na wao ndoto zao ziweze kutimia.